Mimi tena kupitia masikio yako naitwa Danzo, your Mr. Updater. Hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV, time nyingine tena. Uzuri na ukubwa ni tumepewa support kubwa sana kutoka kwa DSTV. Well, story inayotaka kusogezea sasa hivi hapa ni kutoka kwa mpishi maarufu na mwanamuziki anaitwa Shilole. Mwana bwana Shilole alifanyiwa interview na Clouds Plus, na kwenye interview hiyo hapo aliulizwa kuhusiana na washikaji ambao walitoa ahadi kwenye ndoa yake, kitu ambacho wangekifanya na ambao hawakutimiza ahadi zao, ambapo Shilole aliwachana wasanii hao hapo na kuwataja majina pamoja na vitu ambavyo waliahidi. Umeona bwana, nimelisikia jina la mwenetu Jux pale kwa kufunguka kwamba Jux aliahidi kutaka kuwalea watoto wake, I mean kuwasomesha watoto wake, lakini haikuwa hivyo. Kamtaja Diamond Platnumz, alimwahidi kumfanyia tangazo lakini haikuwa hivyo. Lakini so far amempa shout out Harmonize kwa sababu alitimiza ahadi yake. Nikaona why not nisikusogezee. Msikilize Shilole then drop your comment. Mimi nitapita nazo day one.
Kuna birthday pia ya Shishi. Kuna baadhi ya wasanii pia nasikia kuna vitu waliahidi na havikutoka.
Waliahidi vitu vingi sana. So ndo nilikuwa nataka niende huko.
Hii ilikuwa ni kweli Shishi au zilikuwa tu ni stunt za kuchangamsha party?
Yeah. Kuna magari kuna magari, kuna
Ndio hiyo vitu havikutoka.
Ada.
pesa.
Harmonize alinipaga gari kweli, alinipa hela cash, akaniambia dada.
Okay. Okay.
Kwanza mimi na Harmonize historia yetu ni ndefu sana. Ndio maana nasema usimdharau mtu. Harmonize mimi alikuwa ni msanii, naenda pale studio kwa Mazuu.
Unamkuta.
Anamwambia Mazuu, Mazuu mimi nampenda sana Shishi, sio kimapenzi, nampenda kama sisi, napenda tu the way anavyopambana. Mimi nataka nimwandikie ngoma. Akanipigia Mazuu, nikaenda nikakutana na Harmonize. Bado kama kipindi hicho Harmonize wana aso. Mimi nampa na
Kipindi hicho ndo anasema anauza chai Kariakoo. Kumbuka.
nadhani mimi nampigia, anapigiwa simu Harmonize na Mazuu, njoo Shishi kaja umwandikie ngoma. Harmonize anakuja kuchukua pikipiki, mimi nalipa 2000 3000. Lakini pamoja na yote sikuwahi kumdisrespect. Nilimheshimu, nikamwona huyu ni mdogo wangu anapambana, kuna wakati atafika level nzuri.
Ana spirit ya kufanya kitu kizuri.
Yes. Si umeelewa? Nadhani mpaka dakika hii imemweka hapa. Lakini angekuwa mtu mwingine, sidhani hata kama Harmonize angeweza kukaa akafanya interview akasema namheshimu Sister Shishi kama ningekuwa nimemletea disrespect.
Lakini kuna watu ambao waliahidi na hawakutoa.
Wapo. Jux mpaka leo bado namdai.
Jux hiyo anadaiwa, okay.
Mpigie simu mwanao.
Umefanya naye ngoma. Aliahidi nini?
Jux alisema atasomesha watoto wangu form 4 mpaka I mean form 1 mpaka form 6.
Mpaka form 6. Na sasa hivi wako form ngapi?
Hajasome, hajalipa ada. Mwanangu wa kwanza yuko form 4, wa pili yuko form 2. Sijaona hela ya nani ya Jux.
Ada unalipa wewe.
Nalipa mwenyewe.
Mwingine ambaye aliahidi pia na hakufanya.
Aye, mwingine aliahidi na Nasibu, aliahidi atafanya tangazo la Shishi Chill.
Diamond Platnumz.
Diamond bado hajafanya, lakini mwambie Nasibu, uzuri tunakutana. Naambia Nasibu, ahadi yako lazima itimie hata nikifa huja kufanya.
Yeah. Lazima record.
Au adie
Lazima alikuwa.
Baba Levo.
kidogo pale na Shishi Food.
Baba Levo aliahidi nini na shati lake, nilimpa hela kununua suti na kwenda hivi mnaikumbuka harusi yangu? Alipokuja amevaa t-shirt na jeans MC. Ainiambia Shishi, nataka niende dukani sehemu fulani, sitaki kutaja jina ya watu ya maduka.
Biashara.
Uko sawa.
Akaniambia, oh, Shishi nataka nipatie suti ya kuja kwa MC wako. Nikamwambia ni sawa, nikamtumia laki hizi, 200,000.
Laki mbili.
Baba Levo namuona kwenye shughuli, Baba Levo kama t-shirt na jeans.
T-shirt na jeans.
Alafu hana habari.
Ndio MC.
Unajua hana habari?
Kama hujampatia kitu.
Yaani hana habari. Namuuliza Baba Levo vipi, ananiambia wewe tulia, unataka shughuli, unataka mashati.
Kwa hiyo akatia mfukoni.
Noma sana.
Anyway.
Sinamuelewa mwanangu yule.
Kwanza tukianzia kwenye.